Hizo ndo tunaziita dalili za wazi. Na dalili zisizo za wazi ni zile ambazo anazipata mwanadamu katika matokeo, lakini haziwezi kuwa za ndoto. Hizi ni matokeo ya moja kwa moja anayoyapata mwanadamu katika maisha yake. Sasa dalili gani hizo zinaweza kuzithibitisha au kukuthibitishia kwamba wewe umesibiwa na jini au umesibiwa na hasadi au umesibiwa na uchawi? Dalili ya kwanza ni kuota nyoka. Watu wengi wamekuwa na ndoto za kuota nyoka mara kwa mara. Dalili ya kwanza ni kuota nyoka. Unapoota nyoka kwa namna yoyote ile, anakugonga, anakufukuza, anakuzingira, anakufanya vyovyote, madhari ni nyoka. Hiyo ni dalili ya kwamba una shetani wa kijini anayesumbua maisha yako na kukuharibia maisha yako. Hilo ni jambo muhimu sana ambalo ningependa ulifahamu, ningependa ulijue na ulitambue kwamba kwa hali yoyote ile, namna yoyote ile, utakuwa unasumbuliwa na jini mchafu mwilini au uchawi unaotumikishwa na shetani wa kijini au hasadi inayotumikishwa na mtu katika mwili wako. Dalili ya pili ni pamoja na kuota unapaa angani mara kwa mara. Yaani kuna watu anaota anaruka angani mara kwa mara, anapaa. Hii si katika ndoto nzuri, ni katika ndoto za jini mahaba. Japokuwa kuota unapaa kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, dalili hii inaashiria kufanikiwa katika maisha yako. Lakini kuota unapaa unakimbizwa na unakokwenda hujui, wewe unakimbizwa kimbizwa tu, lakini mwisho wa siku unapaa angani kukimbia yule adui anayekukimbiza. Hii ni ndoto mbaya na inaashiria kwamba wewe ni miongoni mwa watu wanaopigwa vita katika maisha yako na umeshaathiriwa na nguvu za giza katika maisha yako, ima katika mlango wa uchumi au katika mlango wa ndoa au katika mlango wa biashara au katika mlango wa kazi, kilimo, ufugaji na kadhalika. Dalili ya tatu ni kuwaota ng'ombe. Dalili ya tatu ni kuota ng'ombe wanakukimbiza. Ukiona unaota mara kwa mara ng'ombe anakukimbiza, hiyo ni dalili ya kuwa una jini subiani, una jini dume mwenye madhara. Au kuota katikati ya kundi la ng'ombe unapita na wewe unapata hofu kuona wale ng'ombe, unahisi kama vile watakuvamia au watakuletea madhara. Hiyo ni dalili mbaya kwamba wewe una jini mchafu katika mwili. Dalili ya nne ni pamoja na kuota simba, ima anakufukuza au anataka kukuvizia kufukuze, au yuko katika njia unayotaka kupita. Ukiona unaota simba, hiyo ni katika dalili mbaya inayoashiria kwamba wewe umesibiwa na jini mchafu katika mwili na anakwenda kuharibu maisha yako. Dalili nyingine ni kuota upo katika maji, ima unaogelea au unavuka au unapata shida katika kuvuka au umetumbukia katika maji machafu na kadhalika na kadhalika. Hizi zote hizi ni dalili kwamba wewe una shida ya jini katika mwili wako, ndio maana unaota upo ndani ya maji. Na mara nyingi huyu anakuwa jini subiani, ni mmoja kati ya umu subiani, ni katika majini wenye madhara makubwa katika maisha yako. Dalili ya sita ni pamoja na kuwa na hasira za mara kwa mara. Dalili ya sita kuthibitisha kwamba wewe una jini mchafu katika mwili ni kuwa na hasira za mara kwa mara, majibu ya hovyo, hasira za mara kwa mara, unajibu unavyojisikia, unakuwa mkali bila sababu. Hizi ni dalili kwamba wewe una tatizo la jini mchafu katika mwili wako. Dalili ya saba ni kuwa na majibu ya hovyo. Yaani unaulizwa kitu cha maana tu, lakini unajikuta unajibu ovyo. Labda unamjibu mumeo ovyo, au unamjibu mkeo ovyo, au unamjibu bosi wako ovyo, au unamjibu jirani yako ovyo, lakini majibu yako ni ya ovyo. Haijalishi nani unamjibu, lakini umekuwa mtu wa mara kwa mara kujibu ovyo, hata pale unapoulizwa au kuelekezwa au kuambiwa jambo ambalo lina manufaa na maslahi na wewe, majibu yako yanakuwa negative, majibu yako yanakuwa mabovu, na unaonekana wewe sio mtu sahihi au unawaona watu sio watu sahihi. Hiyo ni dalili mbaya na ni dalili ya saba ya kuwa na majibu ya ovyo kama umesibiwa na jini katika mwili wako. Dalili ya nane ni pamoja na kuchukia tendo la ndoa. Dalili ya nane ni pamoja na kuchukia tendo la ndoa, na hii mara nyingi inakuwa kwa mwanamume au mwanamke, kuhisi kufanya mapenzi kwako ni kama uchafu.
Yani unachukia hali ya kufanya mapenzi. Tendo la ndoa kwako unaliona kama uchafu, unachukia kufanya hilo tendo. Ukijiona uko hivyo na pengine uko ndani ya ndoa au haupo nje ya ndoa, basi kuna uwezekano mkubwa ukawa na tatizo la jini mahaba, na hiyo ni katika dalili ya 8, kuchukia tendo la ndoa. Dalili ya 9 ni pamoja na kuishiwa nguvu za kiume. Hii ni kwa upande wa wanamume. Dalili ya 9 ni pamoja na kuishiwa na nguvu za kiume, na hii ni dalili kwa upande wa watu wanamume. Mara nyingi wanamume wamekuwa hawana nguvu za kiume, na hasa anapotaka kuliendea tendo, yani anasikia hamu akiwa mtaani, akirudi nyumbani akimkaribia mkewe au mpenzi wake au mwenzi wake, anajikuta ile hamu ya tendo la ndoa inapotea kabisa, nguvu zinashindwa kabisa. Na wakati mwingine hata akijaribu kulazimisha, anaanza tu pale, hajamaliza safari ya kuingia ndani, anashindwa kabisa, kila kitu kinaferi, anashindwa kabisa, kila kitu kinashindikana. Ukiona unashindwa kuliendea tendo la ndoa, unapoteza nguvu za kiume we mwanamume, au unashindwa kabisa kuliendea tendo la ndoa, hiyo ni dalili ya 9 miongoni mwa dalili za 10 zinazoonyesha kwamba wewe umesibiwa na jini mahaba. Dalili ya 10 na ya mwisho ni pamoja na kutokusikia ladha ya tendo la ndoa. Dalili ya 10 na ya mwisho ni pamoja na kutokusikia ladha ya tendo la ndoa, na hasa kwa upande wa wanawake hasikii chochote. Yani unafikia mahali husikii chochote, huhisi chochote. Yani unafanya tendo la ndoa kama wajibu, lakini huna chochote unachosikia, huna ladha yoyote unasikia. Zaidi ya yote unamuhisi mwanamume ananuka, unahisi chumba kinanuka, unahisi mazingira hayo yananuka, na inaweza kwenda mbali zaidi hata ukatapika wakati wa tendo au baada ya kumaliza tendo. Ukiziona dalili hizi 10, tambua wewe ni muhanga wa jini mahaba, na tarajia kuharibikiwa maisha yako katika mfumo wa ndoa au mahusiano, kuharibikiwa maisha yako kutokana na mfumo wa utafutaji au mfumo wa afya na mengine kadha wa kadha yanaweza kuharibika kutokana na tatizo la kuwa na jini mahaba. Mpenzi mtazamaji wangu, ni matumaini yangu dalili hizi 10 umefaidika nazo na kujifunza kitu, lakini niseme tu, kuisha kwa mada hii ndio mwanzo wa mada ijayo. Kuisha kwa kipindi hiki ndio uandalizi wa mada ijayo na kipindi kijacho. Usikose tena kutuangalia katika kipindi kijacho cha Zijue Dalili za Kuwa na Majini, Uchawi ama Hasadi katika mwili wako, ambavyo tutaeleza hapa zaidi ya dalili 150, na wewe ujitafakari na kujitathmini kwa kiasi gani umedhurika au umeathirika kutokana na matatizo ya majini mahaba. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaha Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.